Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Karibu katika Siri za Biblia. Tunaendelea kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu ambayo yanatusaidia kuwa karibu pamoja na yeye, lakini zaidi ni kutengeneza ama kujenga uhusiano mzuri kati ya sisi pamoja na yeye. Mimi naitwa Innocent Mashauri na tumekuwa na mwendelezo mzuri kabisa. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia, kwa sababu wengi wanajifunza na wengi wamekuwa wakifunguliwa katika vifungo mbalimbali ama vitu mbalimbali ambavyo walikuwa hawajui ama hawatambui. Kwa hiyo Siri za Biblia imeendelea kufanyika baraka sana kwa watu mbalimbali, na hata wewe unaweza ukatuma link kwa watu mbalimbali pia waendelee kujifunza ili Mungu aendelee kuonekana kwenye maisha yao. Leo tunatazama kusudi la kuumbwa kwako. Haupo duniani kuzurura, inabidi ulijue hilo. Yaani kuna jambo ambalo lilisababisha wewe ukazaliwa na wewe ukaumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani uwe na kalamu pamoja na notebook kama sehemu ya kuandikia ili tuweze kujifunza kwa makini kabisa somo hili. Hili ni moja kati ya somo ambalo ukilijua litarahisisha mambo mengi sana ya kiroho kwenye maisha yako, kwa sababu huenda umekuwa ukihangaika, ukipiga kelele, ukilia, ukimwomba Mungu, ni kama majibu hayaonekani ama hakuna solution yoyote inapatikana, kwa sababu uko nje ya mpango ama kusudi la kuumbwa kwako. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani unalia Mungu akubariki kwenye kazi ambayo labda umeisomea, labda kazi ya udaktari, ama kazi ya uanasheria, na umekuwa ukilia Mungu akupatie kazi, lakini Mungu hakuoni huko, na Mungu hajakuumba wewe kuwa mwanasheria, Mungu hajakuumba wewe kuwa daktari. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kuyapata majibu, inakuwa vigumu sana Mungu kukujibu huko. Lakini laiti ungelijua kusudi lako, ni rahisi sana na lingerahisisha maisha. Tusizungumze sana, natamani tujifunze na tutumie muda mwingi sana kulitafakari somo hili, kwa sababu litakutoa mahali na kukupeleka sehemu nyingine nzuri kabisa. Wakati huu tunajifunza kwa faida ya kujenga mwili wa Kristo, lakini pia natamani nitengeneze msingi wa wewe kuelewa au kupata mwanga juu ya hili somo, kusudi la kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa kawaida Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura pamoja na mfano wake. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ili ya kwamba amiliki na kutawala dunia na vyote vinavyoijaza dunia. Sasa pamoja na hayo yote, Mungu pia alitaka ushirika na mwanadamu, yani ushirika wa kiibada. Kwa hiyo ili ushirika uwe na maana na faida, ni lazima kuwe na kusudi ambalo ndani yake kuna nafasi, na katika hiyo nafasi kunakuwa kuna baraka. Sijui kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila binadamu chini ya jua ameumbwa na Mungu kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani, na Mungu anaandaa kusudi kabla haujazaliwa, halafu pia anaandaa mazingira ya wewe kuja duniani. Lakini ukiwa tumboni mwa mama yako, yani Mungu tayari anakupa kusudi ukiwa bado uko tumboni, ili kwamba ukishazaliwa tu basi unakutana na majukumu yako ya kuyafanya katika ulimwengu wa roho, ili Mungu atukuzwe katika ulimwengu wa mwili. Mungu anathibitisha haya kwenye kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini sasa unatakiwa kufahamu kusudi lako hasa ni lipi, ili usiwe mtumwa na mzigo kwa wengine, kwa sababu kwa kawaida mtu yoyote ambaye hajui kusudi lake lazima tu atakuwa mtumwa wa kusudi la mtu mwingine, yani unakuwa unatumikishwa kwa mtu mwingine ambaye anatimiza kusudi lake. Kitu kibaya sana hiki, na hauwezi kuona faida ya wewe kuishi mpaka utambue kusudi lako, na usipotambua unaweza kujikuta ukiishia kutumiwa tu na shetani. Naomba nikufahamishe namna ya kulitambua kusudi lako. Huenda labda sasa unajiuliza, mimi ni nani? Najuaje kusudi langu? Naomba nikufahamishe hatua chache kabisa za wewe kulijua kusudi lako ni lipi, na ni muhimu sana kuzingatia kila njia. Hizi njia ni pamoja na kuomba kwa Mungu, yani kufanya maombi ili akujulishe kusudi lako, yani unamuomba Mungu. Na usifanye maombi katika hali ya wepesi. Natamani sana ufanye kwa mzigo kutoka ndani, kwa sababu hata shetani hapendi ujue kusudi lako. Maana ukishalijua kusudi lako, ina maana unatoka tena kwenye himaya yake. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kwa neema tu, yani Mungu mwenyewe kusema pamoja na wewe. Inaweza ikawa ni kwa njia ya ndoto au hata maono pia. Na hapo Mungu anakuonyesha unatakiwa kufanya nini au baadaye wako utakuwaje. Mifano mizuri ni jinsi Mungu alivyojitokeza kwa Ibrahim na hata Yusufu pia. Lakini Mungu akikuonyesha, jitahidi sana usiwe na haraka ya kuwaambia watu. Kaa barazani pa Mungu na Roho Mtakatifu atakuongoza nini cha kufanya. Na moja kati ya njia ambazo hata mimi mwenyewe nilizipitia ni pamoja na hii ya maono pamoja na ndoto. Mungu alizungumza na mimi kuhusiana na siri za Biblia kwa njia hii, kwa hiyo nikapata amani kabisa ya moyo. Sasa nikupeleke kwenye njia ya tatu. Mungu anaweza akasema na wewe kupitia mtumishi wake kama vile nabii, mitume na kadhalika pia. Baada ya kutamkiwa ujumbe wako, unapoteza mwelekeo, maana umekwisha andikwa kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Hilo ni jambo la tatu ama njia ya tatu. Lakini njia ya nne, moyo wako kuwa na kiu na shauku ya kufanya jambo ili Mungu afurahi. Yani unakuwa unatamani, kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, kama ni kufundisha, kama ni kulea, kama ni kushauri, unakuwa unatamani sana kutoka ndani ya moyo wako kwa lengo la kumfurahisha Mungu. Sasa mtu huyu anakuwa hatulii kabisa, yani unaweza usitulie, moyo haupati amani mpaka utimize jambo fulani katika kuujenga mwili wa Kristo, na kile ukifanya unakuwa Unafanikiwa katika maisha haya na hasa safari hii ya wokovu, natamani ujitahidi sana kulijua kusudi lako mapema kabisa. Na mwingine anakuja kufahamu kusudi lake akiwa mzee, yani hapo ameshakuwa mtumwa wa watu wengi mpaka mgongo umepinda, na akilijua pamoja na uzee anakuwa ameshachelewa tayari, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza na wa pili, maelezo yako kamili hapo. Lakini kuna kusudi na nafasi. Kwa mfano, kusudi lako wewe ni mtumishi wa Mungu, yani unatakiwa uwe na huduma fulani. Sasa nafasi yako inaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa mtume, mwinjilisti na hata mchungaji na kadhalika pia, kwa kadiri ya vipawa ambavyo Mungu ameweka au karama na nafasi ambazo Roho Mtakatifu ameziweka kwa wanadamu, kanisa na maisha ya wale wanaomcha Mungu. Ukweli ni kwamba hauwezi kufanikiwa nje ya kusudi na huwezi kujua nafasi yako kama haujui kusudi lako. Kila siku mtu anaomba Mungu ampe kukaa kwenye nafasi yake, lakini kusudi lake unakuta halijui. Yaani nafasi yako ipo ndani ya kusudi. Sasa labda nikuulize, unaipata wapi nafasi yako bila kulijua kusudi lako? Yaani kwa kifupi, kwa kweli kama haujui kusudi la kuumbwa kwako duniani, hauna tofauti na gari bovu ambalo lipo kwenye mteremko na halina breki, na kwa maana nyingine unaishi kama kivuli au unasindikiza wengine ambao wanatambua makusudi yao. Sasa haya ni maneno kiukweli mabaya, sio mazuri kuyatumia, lakini natamani ufahamu na uelewe kitu ambacho mimi nakizungumza kwa uzito kabisa. Sasa kitu cha muhimu, ukilijua kusudi lako utapata kuwa na vitu vya msingi sana. Jambo la kwanza, utakuwa na nguvu pamoja na ujasiri wa kukabiliana na chochote kile. Yaani utapata ujasiri pamoja na nguvu kwa sababu unafanya pamoja na Mungu. Ni kama vile kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9, vile ambavyo Mungu alimpa heshima ama alimpa nguvu Yoshua na kuamua kwenda naye. Lakini pia ukilijua kusudi lako litakufanya ujitambue we ni nani na unafaa kuwa wapi kwa wakati gani, nani ushirikiane naye, kipi useme, kipi usiseme, lakini pia kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Unaweza ukamtazama hata Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 8 mpaka wa 12, kuna maelezo mazuri kabisa hapo ya Yusufu. Lakini pia ukilijua kusudi lako linakupa mwelekeo pamoja na hekima, yani unajua wapi uende kwa wakati gani. Mithali 25 mstari wa 17. Natamani uwe na Biblia pia, utakuwa unafuatilia haya maandiko. Ukilijua kusudi lako, jambo lingine linakupa kutengwa maalum kwa ajili ya Mungu, na katika kila changamoto lazima ushinde, maana ni agano kati yako pamoja na Mungu. Unaweza kumwangalia hata Ibrahim vile ambavyo Mungu alimpa kusudi ili katika hilo dunia ibarikiwe, na alimpa ushindi pamoja na baraka zote kwenye Mwanzo 12. Hasa hii swala la Mungu kukutenga maalum, yani unakuwa sio mtu wa kutumika tumika, yani ule mtu ambaye upo upo, tunaweza tukasema hivyo, yani wewe unakuwa upo sehemu sahihi kwa wakati sahihi, unafanya jambo sahihi kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na nielewa vizuri, natamani uombe leo ili Mungu akupe kujua kusudi la kuumbwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Natamani Mungu akubariki, lakini pia Roho Mtakatifu akupe uelewa zaidi wa kutambua kusudi lako la wewe kuzaliwa hapa duniani. Kwa nini umeumbwa? Fahamu ya kwamba haujaja kuzurura duniani.